Kikitefu cha Makani.
Kitefucho.
Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi mpaka imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulanga katune kutali.
Mani mlukagula yunyenye kuko. Wana Mafinga mjini, jimbo la Mafinga mjini, lakini pia na majimbo mengine kaskazini, nenda kusini.
Nakuelewa. Nakuelewa. Yote yote yote. Ndio.
Jamani, siku ya jana wenzetu kuliwaka moto.
Kabisa kabisa.
Lakini cha zaidi tunakushukuru pia Mheshimiwa Cosato Chumi kwa kutenga muda na kuja mpaka jimboni kuhamasisha wakazi wa Mafinga mjini.
Ndio. Kabisa. Tulikuwa bega kwa bega.
Kabisa kabisa.
Hapa hapa mbunge, hapa Kitefu.
Ehe. Ehe.
Hapa mbunge, hapa Kitefu.
Hapa Kitefu
Kuhamasisha wana Mafinga tunaenda kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
leo bwana ndio ile siku ya mwisho tarehe 20 ambayo imezungumzwa. Ndio maana hata sisi tumekwisha kujivalia t-shirt maalum kabisa, bango tunaweza tukaita kuwa jamani tubite tukiandika daftari la kupigia kura.
Ndio ndio, jiandikishe. Nakuelewa.
Kwa sababu muda pele gusisile.
Nakuelewa. Moja kwa moja.
Muda kwa hiyo je tubitaje.
Moja kwa moja.
Jamani, katika uchambuzi wa habari siku hii ya leo, gazeti la Habari Leo mjomba.
Nakuelewa anko. Linasemaje habari za nenguni? Yaani to habari za nenguni.
Yani neno pa kuche nengine.
Amakani ganenguni.
Amaka ni nengine.
Mukudada soma twende mbele chapelale.
Habari Leo yani ngani cha nengine.
Ina ngani za nenguni eh?
Tanzania na Irani wasaini mikataba 11.
Nakuelewa? Irani hiyo si ni nchi ya Kiarabu.
Kule kwa
Kuna wakati fulani wamevutiwa na amani ya Tanzania mpaka tukasaini mikataba.
ni kweli. Ni kweli.
Wamesaini mikataba masuala ya kidiplomasia na maendeleo, si ndio?
Kabisa kabisa. Kai kabisa kabisa.
Sasa iko hivi, sisi Tanzania tunawaahidi kitu kikubwa tutakachowapatia Irani, tutakachowazima ni amani.
Ndio. Ndio. Ni amani.
Tutawagawia kidogo kwa sababu Tanzania si ni kisima cha amani.
Lakini pia sio amani tu, na uchumi pia, kwa sababu sisi madini ya Tanzania yako Tanzania.
Tunapata mkudada mpiga ningene.
Huwezi kupata Irani.
Wapi wawezi kupata Nigeria International mpaka Marekani yako Tanzania.
Yako Tanzania. Mjomba.
Tutawasaidia, ndio.
Lakini pia OCS aliyempiga mwananchi Makete kikangoni katika ukurasa ule wa 4 mtazamaji, kupitia gazeti la Habari Leo.
Na kuelewa. Uwe. OCS ni polisi.
Huyu ni officer commander Makete.
Makete. Unajua, ngoja kwa nikupe historia ya Makete. Makete anakaa Wakinga, sijui kama mnanielewa.
Sawa, sawa, sawa.
Wanaishi Wakinga.
Sawa.
Akina Mbilinyi, kina Ndelwa, kina Sanga na wengine wengi.
Nakuelewa. Ndio. Kina Sanga, kina Kiando, kina Kiando.
Wanapambana sana hao Wakinga. Na mpaka sasa wameshawapindua Wachaga kwenye ishu ya kibiashara.
Ndio. Nenda Kariakoo.
Ndio.
Zamani ukisikia Kariakoo ilikuwa unazungumzia Wachaga.
Wachaga ndio.
Lakini sasa hivi wametumia nini mpangilio wa chumba.
Uwe. Wametumia Wakinga nisikilize. Ndio maana nimekuambia nataka nikuletee historia ya Wakinga.
Sawa.
Unanielewa?
Lete.
Miaka hiyo ya nyuma wazungu walifanya utafiti wakagundua kule Makete ndiko wanakotokea wafanyabiashara, unanielewa?
Ndio. Sawa. Makete. Makete ndio. Kwamba kweba humila.
Kweba umila.
Kweba humila. Sawa.
Na ile Makete nikwambie tu ndugu mtazamaji, inasemeka Makete kwa sababu Wakinga wao kwa lafudhi ya Kikinga wanasema Makete, lakini kwa Kiingereza ni market.
Sawa. Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Yaani market.
Nikisema market kwa Kiswahili ni nini? Ni soko, si ndio?
Ni mtu maana yake.
Au gulio. Kwa hiyo Mkinga yeye amezaliwa market, amezaliwa sokoni.
Ndio. From the market.
Amezaliwa from the market. Na ndio maana unakuta akienda sokoni lazima ateke soko.
Ndio. Na lazima auze.
Unanielewa?
Kwa nini asiuze?
Wakinga wameenda mpaka Marekani, wameteka masoko mbalimbali.
Sawa.
Wameteka, unaonaga soko la muziki Marekani.
Ni kweli.
Kina Akon, yule Akon ni Mkinga.
Akon Sanga.
Akon ni Sanga, unanielewa?
Nimewahi kusikia.
Rick Ross naye ni Mkinga.
Bati bwana.
Rick Ross Mbilinyi, Mwa Mbilinyi.
Alafu kuna kikaplika te Chris Brown Sanga.
Chris Brown Sanga, unanielewa?
Bati biluko na mwana nilisikia ni kweli.
Kasolo Pididi. Pididi yule sio Mkinga.
Bapididi.
Sasa tunakuja hapo mjomba, tuje serious sasa.
Sawa.
Hiyo nilikuwa nawapa tu historia ya Makete na Wakinga kuwa wafanyabiashara.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Huyu polisi inakuwaje mpaka huyu denye aligulu la miago mkudada?
Aliyempiga mwananchi.
Kwani hivi ili ukamilike kuwa polisi lazima wewe unavunja miguu ya wananchi?
Yule amepewa dhamana ya kulinda raia na mali zake.
Hiyo ndio jukumu la polisi.
Kwa hiyo ukiona anakuja kukamata ukaingia kwenye mikono ya polisi, ina maana pia anatekeleza jukumu la kulinda mali na raia.
Nakuelewa. Kwenye 18 na Sasa mbona hapo amemlinda amemharibu?
Sheria inasemaje?
Nisikilize.
Sheria inasemaje? Ngoja nikulete hapa.
Nakuelewa.
Ni lazima, sheria inasema askari kabla hajakukamata aoneshe kitambulisho.
Lazima ndio.
Sasa hapa huenda alijitambulisha akamuonesha na nini na kitambulisho, lakini sheria inasema pia ni lazima, unanizingatia vizuri, lakini kwamba ameshajitambulisha akwambie kosa lake, kosa lako wewe mtuhumiwa sasa, na akwambie kwamba anakupeleka katika kituo gani.
Kitambulisho. Na kuelewa, nimetega wewe swala vizuri. Nakuelewa. Yes.
Sasa unakuta ameshafanya yote, alafu wewe kumbe una yaani ulema.
Ndio. Sasa lakini moja kwa moja mjomba, Twende mbele turudi nyuma.
Sawa.
Hizo ni sheria ambazo zimewekwa katika maandishi.
Ndio. Ndio.
Tuje kwenye action, kwenye vitendo.
Sawa. Sawa.
Wewe katika jamii yako nadhani umeshuhudia watu kadhaa wakiwa wanakamatwa.
Ndio.
Umeshawahi shuhudia hivi vitendo vinafuatwa?
Mimi ni mara nyingi. Kwani we hata movie zenyewe unaangalia. Askari ngoja.
Sijasema movie. Tuje kwenye jamii yetu ya Kitanzania, hususan nyanda za juu kusini.
As kwenye movie.
Movie gani?
Kwenye movie.
Hizo movie watu wana act. Tuje reality. Mimi nimeshuhudia, kuna siku nilikuwa Mbeya, kuna siku nilikuwa Njombe, nashuhudia polisi wanamkamata raia.
Sawa. Sawa. Raia.
Sikuona kama wamempa nafasi ya kuonyesha kwanza kitambulisho, lakini pia kujieleza.
Ehe.
Huwaga wanasema wakati fulani hakikisha polisi kabla hajakukamata wewe unayekamatwa unamkagua polisi asije akakuwekea kitu kingine ambacho kienda kuleta ushahidi wa uongo.
Sawa.
Sijui kama mnanielewa.
Sawa. Sawa.
Sikuona wamempa hiyo nafasi.
Sawa.
Lakini pia hiyo kusema kwamba mtu akikubaliana na jambo kwamba sawa, mmeniambia mimi niko tayari kwenda polisi au kwenda mahakamani, haruhusiwi polisi kumkamata shati wala nini wala suruali.
Sawa. Ndio. Ndio. Wala suruali sawa,
Mimi nilichoona pale moja kwa moja, yuko wapi huyu hapa? Mtama buti kwenye kile kinani kile Land Rover.
Ngoja. Ngoja mjomba. Wewe unasema mpaka jitambulishe. Kwani wewe uone? Amevaa sare. Amevaa bunduki.
Mjomba, hizo sare kuna watu wanaweza kwani wangapi leo tumekamata polisi fake?
Twende taratibu.
Ehe.
Kama gari iko pale, askari amevaa sare, unataka jitambulishe nini sasa?
Ehe. Ndio.
Majambazi wanaenda ina maana kwamba majambazi wakaiba gari polisi, waibe na sare, waje wakukamate wewe.
Ehe. Kwani ango sikiliza. Hapa nisikilize, ndio maana nakwambia unisikilize.
Tupite mola mola. Tupite mola mola. Sawa.
Miezi nyuma hapa, miezi kadhaa hapa nyuma, tumesikia tetesi za utekaji.
Tupite mola mola.
Na watu wanasema kwamba waliowateka wale kuna baadhi walikuwa wamevaa nguo za nini?
Za kipolisi, sawa.
Za kipolisi. Kwa mtu kuvaa nguo ya kipolisi tujihakikishie moja kwa moja kwamba ni polisi?
Nyewe twende taratibu.
Si hapana.
Kuna vitu mnachanganya kati ya utekaji na ukamataji.
Ehe. Ndio.
Wale walikamata.
Ehe.
Na okay.
Sasa wewe unatofautishaje kati ya mkamataji na mtekaji? Si mpaka aonyeshe kitambulisho?
Na wewe unajuaje kama yule hakujitambulisha? Kwa wale ambao wenyewe mnadhani kwamba waliwateka, mnajuaje kama hakujitambulisha?
Mimi sizungumzii Makete, nazungumzia kiujumla kwenye matukio niliyoyaona zaidi ya matatu.
Sawa. Nini cha kufanya?
Ehe.
Kwa sababu muda wetu nao pia unakimbia. Nini cha kufanya?
Ndio, ndio, ndio. Ehe.
Huyu mimi na wewe hatujui.
Ndio, ndio.
Lakini mimi ninavyodhani lazima alibishana na huyu askari.
Awakinga ambele wakinga si babetsi da.
Tena ameweka fupi.
Wakinga sio wabishi nakwambia.
Yaani awe mkinga tena awe mfupi. Hey.
Haya, twende na habari nyingine mjomba, chapa ilale.
Lakini yote kwa yote, maskari tafadhali, askari polisi.
Ndio.
Tena huyu ni mwanacheo OCS, ni cheo kikubwa kabisa.
Ndio, ndio. Ndio. Yes.
Ifike muda umepewa dhamana na serikali hii kulinda mali za raia na raia wake vile vile.
Umepewa dhamana, ndio. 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 Ndio.
Hebu tupite na tutii sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria inasema hauruhusiwi kumpiga huyo mwananchi ambaye umemkamata kabla hajafikishwa mahakamani.
Ndio, ndio. Yaani pende miago.
Na hata baada ya kufikishwa mahakamani, chombo chenye kutoa hukumu ni mahakama kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni mahakama ndio.
Wewe utaba wewe nani?
Mlinzi wa raia anatakiwa awe rafiki wa raia, si ndio?
Wa raia wake.
Sasa wewe kama mlinzi wa raia unapita mtaani abantu bankukimbila, pana ulinzi hapo?
Pana ulinzi hapa sasa?
Hapana ulinzi mjomba.
Ifike muda bwana, tuelewane bwana.
Tuelewane hata kama ni polisi kuna namna nakuelewa.
Namaliza gazeti la mwisho wangu. Kujiandikisha uchaguzi mitaa mwisho leo.
Tumeona, tumezungumzia jana tulikuwa na mheshimiwa mbunge, si ndio?
Kosa kichumi kabisa.
Lakini pia tumemwona waziri mkuu amejiandikisha, lakini dakika za majeruhi ni leo.
Alikuwa Ruangwa.
Usipojiandikisha leo basi utakuwa huna sifa.
Basi utakuwa una sifa kupiga kura.
Nakuelewa mjomba.
Mimi nimemaliza mjomba.
Ango mimi naenda kwenye gazeti la Nipashe ndipufye pa Jumapili.
Twende. Twende.
Anasema ripoti maalum, watoto walivyogeuka kitega uchumi mitaani, watumika kuchangiza fedha za makanisa na misikiti, wazazi viongozi wa dini wang'aka.
Sawa.
Mjomba, kumbe kiki lukavenda ule.
Ngoja nikulete hapa. Mjomba. Ya habari unapoulonga nayo inanisikitisha kwenye moyo wangu.
Moja kwa moja mkudadade.
Pena mweneme mwibuma. Kwa nini? Kiwango cha upendo kwa Mungu wako unayemwabudu ni kinapimwa kwa kutoa.
Ndio, nakuelewa kwa kutoa, ndio hiyo mimi nakuelewa kwa sababu tunapita site moja.
Unanielewa? Lakini ukiwa na mchumba wako, kiwango cha kwamba unampenda ni pamoja na kutoa.
Ndio. Ipo ile haraka.
Nesinanywa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Unatoa moyo wako unampa.
Una baada.
Lakini vile vile utoaji unakuja wapi? Kama kwa unampenda, Hutasubiria kuombe.
Ndio. Nakuelewa.
Yawezekana ni fedha ya kutimizia mahitaji.
Nakuelewa.
Akagule iki kigwanda cha mgati.
Kikapu cha mgati cha kubikila fino nakuelewa.
Cha mgati chichache gwele kifungashio cha mgati.
Ikikapu nakupa ikililo cha mgati nakuelewa.
Sijui kama unanielewa lakini Haya, baada ya kililo
Nakuelewa.
akagule simu, akagule mienda na cheki pochi cha kuja ili awe anakupigia.
Nakuelewa. Nakuelewa. Kabi awe nakupigia.
Sasa hiyo ni ishara ya upendo. Ila mpaka abange ukusuka.
Nakuelewa. Hapo kuna namna unakuwa umedelay.
Sasa nakuja hapa.
Ndio.
Tunamwabudu Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Kwa nini tutafute mapromota?
Kwani tutafute promo?
Na wanatumia watoto hao kwa sababu vakola nekewa tumila bana abana uone lusungu.
Ndio. Uonela lusungweyo.
Ukundelewa.
Rokutiga tunajenga kanisa, tunajenga msikiti, tusaidie.
Ina maana hapa tuelewe kwamba wanakuwa.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa anakuja kuwa mheshimiwa naibu waziri.
Ndio.
Akijiangalia kwenye video na kwa bahati mbaya wanawaposti.
Rais, ndio. Ndio.
Atepele na maana mimi nilikuwa omba omba.
Hapana.
Hatujaandaa mtoto kuwa na afya ya akili.
Hapana.
Unanielewa vizuri?
Mimi ninakuelewa.
Kwa nini tuvunje haki za watoto?
Hii ni uvunjifu wa haki za watoto. Huyu mtoto atakiwa muda huo asome, afanye homework school. Unanielewa?
Kama nendinywe ndongere.
Wewe asome elimu mbalimbali zikiwemo elimu za wanyama.
Kama nengatile nendongere.
Unanielewa? Elimu ya wanyama unajua inaitwaje?
Elimu ya wanyama inahitaji.
Animalism au animal plantae.
Okay. Au animalization.
Unanielewa? Nakuelewa. Au animal plantae.
Animal plantae.
Sasa muda wote anakuwa anaomba msaada. Wewe kama nani? Ninaomba viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wa dini ya Kikristo na zingine, tutafute mbinu mbadala.
Lakini Kristo nyumbani mwako.
Kwanza tuwakumbushe watu kumpenda Mungu wao.
Basi usisubiri promoter aje promote ndio utoe.
Wakimpenda watatoa sadaka. Pili tunakuwa tunakiuka miko ya serikali.
Ngoja na cha mwisho.
Nakuelewa.
Sijui kama unanielewa.
Mkudadade.
Kama kwa nini tafute promoter?
Nakuelewa.
Mungu wako amekupa uhai, wenzako wako kaburini.
Ndio. Ndio.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Unanielewa mjomba?
Ndio maana kuzingatia.
Kwa maana nyingine kama nilivyosema, unajua hii na yenyewe ni njia haramu ya kuwafanya watoto waende wakawa wanaomba nani?
Ndio. Sawa.
Wanaomba michango kwa watu. Yaani basi kama ni hivyo tunaweza tukaweka hivi, tukawashauri makanisa na misikiti uliokutikila, kama mnatumia watoto basi njia nzuri ya kutokutumia watoto, chukueni sadaka za Jumatatu, za Jumapili, wekeni kwenye mkeka mkabetie.
Sawa. Ukasikia ushauri. Ndio. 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 Za Jumapili.
Si mnataka hela ndefu?
Tunataka hela ndefu.
Mkabetie, kwa sababu kama kubeti mnaona ni haramu, basi hata kuwatuma watoto ni haramu.
Jomba, nisikilize kwa makini.
Naam, naam, naam.
Ulipoeleza hivyo kuna gazeti niko nalo hapa linaniambia janga la kubeti na karaha zake.
Mukudadade.
Alafu ngoja nikumalizie.
Nakuelewa.
Anasemaje? Inawezekana kuna mapato lakini kuna madhara.
Kabisa.
Tena madhara makubwa kwenye jamii.
Ndio. Ndio.
Tuelekeze nguvu kazi kwenye kufanya kazi halali.
Ndio. Mjomba.
Tunazalisha kuwa na mapato makubwa na tutazalisha kuwa na mapato makubwa, serikali itaendelea badala ya kuelekeza nguvu kwenye shughuli haramu.
Ndio. Unanielewa? Hii kubeti tuseme sana. Lakini Watanzania jueni tu kwamba ni shughuli zisizokuwa zinaeleweka.
Kwani ngoje.
Michezo ya bahati nasibu kamari. Sijui kama unanielewa?
Kwani si imesajiliwa na serikali?
Kusajiliwa na serikali ni kwa sababu ya kupata mapato. Lakini luene yesi kasinda.
Afisa utamaduni si ndiye aliyesajili wa taifa?
Mkuda. Nisikilize mjomba. Wewe unanisikiliza mimi.
Mimi niko pamoja na wewe.
Mbona hauji kwenye seti yangu?
Anyway, sawa.
Iko hivi. Kwa nini makanisa hayabeti?
Ili kuongeza mapato ya kanisa.
Kwa nini misikiti haibeti? Unanielewa?
Niko pamoja.
Ukiona makanisa hayabeti, misikiti haibeti, kwani hata tukisema sasa imepitisha na serikali, huku si watu wanajipatia kipato?
Ndio, ndio.
Umeshawahi kusikia halmashauri yoyote imewekeza, imewahi kubeti, imechukua fungu katika mapato yake ikaweka kwenye odds?
Ngoja. Ngoja. Ninakumbuka katika kituo kimoja cha kubeti, siwezi kutaja mtazamaji, lakini kile kituo alienda kuzindua ni kiongozi mkubwa, simtaji.
Nakuelewa. Nakuelewa. Tutaje sitaki kukumbana na nakuelewa.
Unaelewa? Mimi
Ambele sunywi. Lakini yote kwa yote, kama mimi nataka nimwambie mtazamaji, kama kanisa halibeti, msikiti haubeti, serikali haibeti, moja kwa moja kuna walaki. Unanielewa? Kuna kapu wengine kwamba huenda vitu vilivyomo humu Havina uhalali ndani yake. Si kama mnanielewa? Sasa cha kufanya vijana, badala ya kuwekeza nguvu kubwa katika kubeti, tuwekeze nguvu katika kufanya kazi.
Vijana
Vijana bila amka wanaenda kwenye ukumbi wa kubetia. Utalima saa ngapi? Ndio maana unakuta tunaenda kwenye janga, taifa linakosa liga ya vyakula.
wikakomola vaekoloika vanana kuwalagati.
Mkuda Na mabala msike kama nze kululuma mkuda
Unakomola sangapi? Ukululuba alafu nalwene pede atisikitegula kwa sababu ngali pesa atepaka abeti akishapata ategule.
Mgali pesa. Abeti ategula.
Chevi najua amenielewa.
Mkuda Chevi ametuelewa.
Chevi ametuelewa.
Tusifike mbali, tusifike mbali.
Twende.
Lakini yote kwa yote vijana tupambane, tupate pesa halali, tuache hizi pesa za kubashiri. Ndio maana utakuta hata katika matumizi na maendeleo yanakuwa ya kubashiri, hayana uhalali.
Twende gazeti.
Mjomba, habari nyingine anasema Gambo amtumu Lema kuvuruga uandikishaji.
Inasema
Tuliona kuna baadhi ya clip na baadhi ya ushahidi Lema akiwatumu wanafunzi wasiende kupata haki ya msingi ya kujiandikisha.
twende taratibu hapa mjomba.
Na kuelewa.
Nikuelewa, nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Mimi pia niliona.
Ndio.
Mimi niliona.
Kama mwandishi.
Alimhoji kwanza yule karani kwamba kwa nini wewe unaandikisha wanafunzi?
Ndio. Ambao ndio. Kwani nakuelewa.
Karani ana hekima, alinyamaza kimya, hakujibu. Alipogeukia wale wanafunzi, mmoja alijibu sisi tuko viral.
Ndio. Tuko viral.
Kwa maana ipi?
Ndio.
Kwamba umri wetu unaturuhusu.
Unaturuhusu.
Akahoji kitu kimoja akasema mbona kwenye shule hii ninavyofahamu haina advance? Wakasema wakambeza kwamba umedanganya kama kiongozi.
Unadanganya. Ndio.
Sasa inakuja wapi?
Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa angu.
Mtoto amemaliza kidato cha 4.
Nakuelewa.
Mara nyingi anamaliza akiwa na miaka mingapi?
Nakuelewa. Huyu 14, 15 amechelewa kidogo shule mpaka hata 16 pengine naye.
15. Unaendelea vizuri? Muongezee amemaliza akiwa na miaka 14.
14 tuseme tumpele gitaa hiyo.
Gitai ja mweni yena.
Ndio.
Muwile gitai ja form 1 mpaka ijiba nyingi.
Ndio. Mpaka form 4 iva ina 18 net. Unanielewa?
Ina haki, hana haki.
Anaki tukumbushe vigezo vya kujiandikisha, si ndio? Iko hivi, ili mtu awe na kigezo cha kujiandikisha, cha kwanza awe na umri kuanzia miaka 10 na ngapi?
Uko hospitali kwanza awe Mtanzania.
18. Nisikilize, awe Mtanzania ndio.
Awe Mtanzania.
Nataka nipate kigezo, awe Mtanzania, awe na miaka 18, awe na akili timamu.
Sawa. Sawa.
Hakuna kigezo kilichosema kwamba mwanafunzi akiwa na miaka 18 haruhusiwi kufanyaje?
Hakipo.
Haruhusiwi kujiandikisha.
Hakipo.
Lakini pia humo kuna hata wafanyakazi.
Ndio.
Na wao wakiwa na miaka 18 waenda wakafanyaje?
Wakajiandikishe.
Wakajiandikisha. Kwa maana hiyo basi, kama wewe unazuia wanafunzi, it means hata mtu ambaye hasomi na hana miaka 18 unataka umruhusu akafanyaje? Akajiandikisha. Sheria ziko wazi. Awe mwanafunzi, awe mwananchi, awe mtu wa aina yoyote, cha msingi ni raia wa Tanzania mwenye miaka 18 mwenye akili timamu anaruhusiwa kwenda kujiandikisha
Na awe pia mkazi wa eneo husika.
eneo husika.
Umeelewa vizuri?
Lakini pia tuwe makini na hao watu tunaowaandikisha pia, si ndio?
Sawa.
Umakini wenyewe ni katika elimu, si ndio?
Sawa kabisa.
Katika elimu kwamba vigezo hivi wavipate, ndio.
Ndio. Sasa wapate kwenye umri hapo, sitaki sana nichonganishe mtu kwamba listen, sitaki nichonganishe mtu kwamba makarani wanajuaje kama wametimiza au hawajatimiza.
Ndio. Ndio. Au hajatimiza.
Hilo swali jijibu mwenyewe.
Hapo inabaki katika uelewa wa mwananchi.
Wa mwananchi mwenyewe.
Chapa gazeti jingine mjomba.
Wamachinga sauti ya magafu.
Inasemaje? Wagafu balozi ndio.
Rais Samia kinara wa utalii tena.
Ndio. Nakuelewa. Kina kupitia nini Royal Tour?
Basi Serengeti na mlima Kilimanjaro kimataifa
Nakuelewa. Ndio. Namba ni 1. Unajua Serengeti imeshika namba 1 Afrika sasa mfululizo miaka mingapi? Miaka 6.
kabisa.
Miaka 6 lokutigira Serengeti ni kivutio bora.
Kwanza idadi ya wanyama, idadi ya eneo husika ni kilomita za mraba
Ndio. Ndio. Za kutosha. Ile inaitwa bustani ya wanyama.
inabaya tukulinga kono
Lele balonge la bae lokutigira.
ngombuka lele
Hata sisi Iringa tuna kibustani cha wanyama.
kipo.
Ipo bustani ya wanyama ambayo ni Ruaha National Park.
Alafu nakukumbusha kitu kimoja, hicho kibustani unachokitaja wewe kile ni maarufu kwenye hizi mbuga.
Ndio. Ndio. Nakuelewa.
Kuna kitu wanaitaga uniqueness, yani upekee.
Ndio, kibustani. Ndio.
Kuna mnyama anaitwa Greater Kudu, yani tandala mkubwa.
Nakuelewa. Ndio.
Ni kivutio kikubwa ukipata chochote.
Tanzania na duniani. Unanielewa? Iko hivi, tuvae tulongane. Sasa umefika wakati hata sisi wae kuipandisha bustani ya Ruaha National Park.
Basi.
Ivilage sawa na nani na Serengeti. Mimi kama Kitefu na Aidi tuna bustani, tuna Udzungwa, tuna Ruaha National Park, Lakini Kitulo iko Njombe, Na zingine Isimila, vile visande vya nani, na zingine Kalenga.
Hapo Ipo Njombe. Basi. Kalenga, Zingine ni museums.
Tuongeze, viongeze katika renki za utalii.
Jambo la kuzingatia kwamba Wanairinga tuna jukumu moja la kuvipaisha hivi
Ndio. Ndio. Bustani za wanyama na kweli bustani.
bustani za wanyama ni muhimu kwa sababu haziwezi kuonekana bila
Ndio. Bila sisi kuzipaisha. Tuna bustani ya Ruaha, tuna Udzungwa, tuna visande vingi vile wanasema nini Isimila, Kalenga.
Kitulo hivi, kuna nani Kalenga, kuna Isimila hapa na kwela store
Ndio store kwa ajili ya makumbusho. Tujitahidi kuvipaisha kwa sababu Iringa tuna vituo vingi vya utalii lakini hatujaviendeleza. Ango, nataka nichape habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari.
ya nini? Mwanahabari anasema nini?
Anasema hivi, Mwanamakani, wazazi watakiwa kutowapinga watoto fani za kusomea.
Kitaki
Unaona?
unampangiaje mtoto?
Unampangiaje? Mtoto anataka kuja kuwa mcheza mpira, anataka kuja kuwa mwanahabari, anataka kuja kuwa rais.
Alafu hebu ngoje, unajua kipindi tunakuwa na hata sasa katoto kanakuwa, unaona kanajenga, kanatengeneza mpaka barabara, kanatengeneza mpaka kisima, sio engineer huyo.
Ndio. Nakuelewa. Nakuelewa. Ndio. Ndio. Tuna maengineer talented mpaka madaraja. Huyu ni engineer.
Kuna kengine kanatengeneza vigari, kuna kengine kanatengeneza mpaka ramani ya nyumba,
Nakuelewa. Nakuelewa. Avengi tukasengenge na finyumba vya fibibili mjomba, si kama mnanielewa? Tuko tunatengeneza kipindi hicho.
sio maengineer sisi.
Sisi ni maengineer.
Sasa babako akasema ukasomee nini?
Akisema nikasomee.
Twende twende. Akasema ukasomee nini?
Akaniambia mimi nikasomee unesi. Niende nikasomee. Sikiliza. Wazazi, unajua kuna kitu kimoja ambacho wameweka kichwani.
Ukimbile hukutumbula. Ndio
Wanapowaona baadhi ya watu wanatamani na watoto wao wawe, kumbe kila mtu ana vipaji tofauti tofauti.
wawe hivyo hivyo, ana ndoto zake pia huyu mtoto.
Unakuta mwingine anataka mtoto wake kasomee Dawasco, awe na degree ya Dawasco.
Nkuelewa, nkuelewa
Mwingine mtoto wake awe na degree ya TARURA, mwingine awe na degree ya TANROADS, mwingine awe na degree ya udereva.
Ilwasa, nakuelewa ya ndio au Latina,
Unanielewa? Vitu ambavyo huyu mtoto si talenti yake, si kipaji chake, kipawa. Unanielewa?
nakuelewa,
Kwa mwisho wa siku unakuta tu mtoto sawa amesoma kwa kufuata matakwa ya wewe mzazi, lakini hajiendelezi.
ni kweli hajaenda afiki,
Haoni aanzie wapi, kwa sababu sio kipaji chake. Lakini angekuwa na kipaji chake, mimi mwenyewe nimeweka tisho na wazazi.
ndio
Mimi bakanga kupana mpira.
batile veula pana hivi.
Unafikiri wangekiendeleza kipaji changu mimi, timu ya taifa ingekuwa na gari striker?
Kipindi kitu kuda Messi tutie tunaanza kumwita kumaleka nani yule jamaa Samata.
Kina mziki, kina Mzize, nani Samatta, tungemwambia endelea na majukumu yako huko Ulaya.
Leo nafasi yako itashikiliwa na Jimson.
Itashikiliwa na Jimson, winger, striker, midfielder, holder.
Alafu pili mimi nikijitazama ndani humu, ila nikiwa sijani huwa najiona mimi ni coach.
Ndio. Ndio. Kocha moja kwa moja. Sasa wazazi wako wangekuendeleza, ungekuwa kocha.
Pili mimi ningekuwa coach. Yaani napanga Jimson Ayekendelo.
Alex Ferguson. Kamata pale.
Leo utakaa bench.
Kaba chama, kaba nani?
Leo utakaa bench, kuna mara tulikutana.
Tupungane.
Si mfano nyingine.
Nisikilize. Habari nyingine ya mwisho.
Sawa.
Umuhimu wa baba kuhusika malezi ya mtoto nyumbani.
Hey!
Umuhimu aba baba kitu kimbira malezi ga bana pakae. Na ndio maana wazazi abakimama keva kutupilima.
Pili vikutupile mawili.
Vakutupilima wewe mkudedede. Kwa sababu lakini kuna namna. Sisi kina baba tunatakiwa tufanye majukumu ili familia ile.
Nani asiyejua?
Kupunzi figogo, ukuko vitisi, ukuvali fipaini na vitu vingine na kulima ili tupate hela watoto wafanyaje wale pale nyumbani.
Basi vitu vya msingi
Unanielewa? Sasa kuna namna tunajisahau. Lakini kama mama una wajibu wa kumfanya baba apendwe nao watoto.
hivi. Mjomba, kuna kitu cha msingi umekukumbusha.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Unafahamu kwamba wewe mwenyewe unaweza kuwa shuhuda kati ya baba na mama.
Ndio. Nakuelewa. Ndio.
Najua kuna mmoja yaani hata kitokea labda ametangulia mbele yake, sijaruhusu, lakini kitokea kuna mmoja utaumia zaidi.
Ndio. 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 Ikeda. Siku hizi ninauelewa.
Lakini da
Ida mama. Mama unamchukulia akiwa ni kitu cha kipaumbele.
si unanielewa, lakini kuna alafu nimeona kale Kuna kina mama ambao lengo lao wao wafanyage baba wa watoto waume zao babaya kwa vana.
Na kuelewa. Ndio. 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 Kwa maana Ndio.
Lakini ene hiyo sio mada yetu. Mada kubwa mjomba ni kwamba kina baba nao pia washiriki nini?
Ndio. Malezi.
Baba sio kuacha fedha mezani kila siku ndo malezi.
Ndio. Kodi ya meza.
Baba sio kulipia watoto ada kila siku kwamba ndo malezi.
Karo ya shule.
Lazima ufuatilie kwa kina kwamba hii fedha inaenda kununua nini.
Ndio, ndio, nakuelewa.
Pele unajua baba ametoa fedha.
Owe.
Baba guli mimi beba mama.
Nakuelewa.
Ikaguli fina la mumu.
Akakufinyira mufike tenda we lufu.
Fike fiba na le.
Unanielewa? Fidugile nikizungumzia lufu kitabu cha ng'ombe.
Changombe ndio. Vakivigula vanu ifi finywambata. Fiba na fina mumu pioneke na peni.
Finyira mumu. Fipenzi nyanya.
Fimenyanya sikundelewa.
Mpaka kusudani kuoneka.
Enani fioneka avana pile vyake vifwala tugwanda gwanda ila. You know, akikuwa huyu mtoto yeye anakuwa anajua haya ndio mavazi yanayotakiwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kisha na kesho tunakutana naye mtaani atipidumana na tukimuona ndawe.
Mukudadade.
Mbona kifalme na mitumbu? Kumbe tangu mdogo. Lakini kumbe baba alikuwa na haki ya kufuatilia kwamba huyu mtoto amevaa nini, kwanza fedha anatoa inakwenda kufanya nini, imenunua nini, je, kitakuwa kina msaada gani kwa mtoto?
Afarigide. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Umeacha fedha mezani, kweli fedha inaenda kununua chakula, ni haki kabisa, lakini fuatilia kwamba chakula kitakuwa kina msaada kwenye afya ya akili ya mtoto, lakini kwenye kuongeza kinga kwa mtoto, inaongeza afya kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio. Kwa afya ya mtoto. Nakuelewa mjomba. Ndio.
Bakivigulila hela. Kwa baba tuna zaidi ya malezi.
Wakivigulia ni kabisa kabisa. Kina mama, mimi nalia na nyinyi kina mama. Hakikisheni, kuna mchungaji mmoja alisemaje?
Baba
Alisema kwamba baraka kubwa kwa mtoto inatoka mikononi mwa baba.
inatoka wapi? Twende mnyikoto
Hata kama unasoma vitabu vya maandiko, ni kitabu gani kile kama sio Samson?
vya maandiko. Kipindi kile kabla hujaanza kulewa, kitabu gani?
Sijaanza kunywa. Kuna kitabu kimoja. Kama sio Samson basi ni achana na Delila.
Itakuwa Zakayo.
Au Zakayo.
Zakayo, ndio.
Ewa.
Ndio.
Anasema kwamba Isaka ndiye aliyempa baraka nani?
Sawa. Ndio.
Yakobo.
Yakobo na kuzingatia.
Unanielewa? Kwa hiyo baba ndiye anayetoa baraka kwa mtoto na ndiye ambaye anashata vinasaba DNA.
Ndio.
Hasa wewe mama unapopambana mtoto asipende baba, unataka unaambia uliko lwa mwana huyo lulikwi.
Ndio. Na lolo lokaganda ule.
Ulukaganda ule.
Njomba ipo.
Mfanye mtoto apendwe na baba, sambi apate baraka.
Ndio, ndio.
Tunafiana vibongobongo mmitaba umo.
Mtave piufu
Kwa sababu kina mama umehusika kuharibu watoto, na kuharibu huko ni kuwafanya watoto wasiwapende baba. Pende tabia hiyo nyufu, ango ndio sinzile. Twende na habari ya mwisho.
Mwananchi zijue ndoa za mseto na masaibu yake.
Ndio anasemaje? Mukule indoa takufilula.
Hey.
Iko.
Fene bakaweza wesiketi fungi ndoa.
Abafijana sibifungi ndoa. Abakimama na bakibaba bakabanzile abasasi na manini.
Bakawe babange babene.
Babange wawene, mimi nimechangia michango ya ndoa nyingi.
Bakebi nyingi.
Ili nao waje nichangie mtoto wangu. Mtoto wa kwanza amezalia nyumbani.
Alafu bakebita kiki. Bakebita Jubilee.
Jubilee.
Bazazi.
Kuna namna inabidi na mimi ili kurudisha michango nifilue ndoa.
Ndio.
Wazazi wanafilua ndoa. Kufilua ni kurecycle.
Ni kuliko
Unanielewa? Kulikuku, yani ulipika ugali jana ukakuta umepoa, unaumegamega, unaupika upya, unachanganya na unga, unaurudia tena.
unarudisha
Kule kwa kietu tunaita kufilua.
kufilua.
Kwa vanu kevifilula indoa mjomba, Kwa kuna nakuelewa ndoa za kupangisha.
Nani? Nakuelewa vizuri. Sasa ba mdogo. Na sasa ukielewa masaibu yake usijaribu.
Ndio. Nakuelewa.
Ajali ilivyoua 14
Nakuelewa.
na kujeruhi pia watu wangapi?
Kadhaa walikuwa wengi, wameongezeka mara 14, mara 12 wameongezeka.
Waandishi walitofautiana kwenda muda.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa imejeruhi watu sita, inasemaje?
Ndio.
Yahusisha basi aina ya Costa na lori la mafuta ambalo liliwaka moto.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Askari zimamoto walazimika kuzima moto kwanza kuokoa abiria.
Ndio. Ndio. Nakuelewa.
Majeruhi asimulia RC Babu aeleza eneo la tukio lilivyo hatarishi, atoa tahadhari, ukurasa ule wa 4.
Awe.
Kumbe chanzo ni lile eneo lenyewe ni hatarishi.
Ndio. Ndio. Mara nyingi kama unanielewa mjomba, iko hivi. Ajali za barabarani huwa zinahusishwa na uzembe wa madereva, lakini pia na umiliki wa vyombo.
Uzembe
Dereva kama unajua unapita sehemu hatarishi, vakuandika tena road. Lokutigira eneo hili lina mteremko mkali, punguza nini?
mwendo.
Punguza mwendo. Eneo hili lina kona kali, punguza mwendo. Eneo hili lina figanga fyasulunuka luma kukyanya, fikuta mbarabara.
Nenda kwa tahadhari.
Nenda kwa Tanzania.
Likwile liwe
Iliute sambili bongole kituka.
widewe kulongana na simche baby.
Unani elini pulita. Unani
Baby ni mia mimi siwezi kuishi bila wewe.
tayari muda mrefu.
Hii.
Unanielewa mjomba? Kwa iko hivi.
Madereva, nyinyi mmeshika dhamana ya roho za watu.
Sawa.
Unapoendesha basi linaloweza kuchukua abiria 50, zile roho za watu 50 ziko mikononi mwako pamoja na mikononi mwa Mungu.
Ndio. Listen.
Ndio.
Wakati ukiongea kuna kitu umenikumbusha.
Ndio, ndio.
Ndio senene.
Mungu dadade.
Wenye dhamana ya kuhakikisha usalama barabarani.
Ndio.
Kwanza nikianza na dereva mwenyewe na leseni yake.
Nakuelewa.
Kuna watu wanaitwa LATRA.
LATRA, ndio.
LATRA ifike wakati
Ndio.
tupunguze ili wimbi la nini. Unakutana na dereva kwanza hana leseni.
Ndio. Nakuelewa.
Alafu kuna ile ya kupasiana unapiga day work.
Ndio.
Wewe si umesomea lakini hujapata dem, oh, not dem, hujapata dili.
Ndio. Ndio.
Hujapata dili. Ah, nielewe tentative. Tentative.
Hujapata nini?
Hujapata dili, hujapata kazi, I mean work.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa the problem is mimi nina dili, nina kazi, nina bosi wangu.
Nakuelewa.
Nasema mwanangu, piga kipande cha Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Nakuelewa. Kilaka.
Waleta kilaka.
Mpaka
Piga kilaka Morogoro mpaka wapi?
Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Lakini wewe una leseni au uenda una leseni lakini umeacha nyumbani.
Ndio. Ndio.
Unakutana na LATRA.
Lakini leseni na madaraja, kuna daraja A, class B, class 4 na kuendelea.
Klasi ngapi?
Ndio.
Unakuta mtu daraja lake haliruhusu.
Hairuhusu kuendesha hilo basi.
LATRA, tusiruhusu watu wa aina hiyo.
Tunaua watu wengi sana.
Mimi nilipenda siku moja wakati nilikuwa naenda Dar es Salaam.
Ndio. Mlogoro, Dar es Salaam.
Gari yetu ikasimamishwa.
Ndio.
Unanipata na LATRA.
Ndio, ndio.
Walipiga pini, yule dereva alikuwa amepiga.
Mkule nakuelewa, nakuelewa.
Unaelewa vizuri? Wakapiga pini, ikabidi ofisi ilete mdereva hiyo mwenye sifa ambaye hajalewa.
Kakae ndani. Uyunge yauka hapa yuko smart. Mwenye kiodo kichungu.
Ango, naomba nimalizie.
Ndio.
Pamoja na LATRA, TANROADS pia wahakikisha wanaweka alama barabarani kwamba ipa chaiko limene, waweke
Ndio. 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 Takoli nguku weka alama.
alama.
Takoli zebra weka alama.
Waweke alama. Wakola vanu weke alama.
Sibilisi weka alama. Kwenye zebra.
TANROADS, TARURA vile vile.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuhakikishe kwamba barabara zetu zinakuwa angalau zina mvuto, zina kiwango ili kupunguza, kwa sababu makombo kikisababisha inaenda wela lepeda ipa ate eneo ilikuwa ni hatarishi sana.
Ndio, ndio. Nakuelewa. Nakuelewa. Ni hatarishi, ndio.
Kwa dereva huenda alikuwa hajalewa, huenda alikuwa na leseni, katika kujitahidi so kile ni chombo cha moto akiongei akajikuta nyuma
Ndio. Ndio. Akajikuta akiongea kwenye gari la mafuta ya kamera. Yaani kuluengo la kamera
nikisema nyuma kwa haraka haraka anakujia nani kichwani?
kwa huu ukanda Pididi.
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 Juzi Pididi jina alikuwa juzi tu jina zuri kabisa.
Ilikuwa nzuri ndio kwa msimu.
Na kuna watu walikuwa wanatupigia kwenye vyombo vya habari, naomba wimbo wa Pididi.
Ndio. Wa Pididi, I'm coming home.
I'm coming home wa Pididi.
Ndio na zingine.
Lakini leo tafsiri imebadilika.
Nyuma ya kamera tulikuwa na nani?
Tulikuwa tuko na King Chevy Uchebe.
Ndio. Na mbele ya kamera ukiona nene Jimson yakendelwa na Myangu.
Unaendelea Ayubu Enoki Mtende.
Mukudadade.
Tunawashukuru jamani.
Tuona milau.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.